TASAC imepokea maombi ya nauli mpya kutoka kampuni ya Songoro Marine kwa ajili ya meli ya MV Rafiki 2. Katika maombi yake, kampuni ya Songoro Marine inayomiliki na kuendesha meli ya MV Rafiki 2 imeeleza kuwa maombi ya nauli mpya za abiria ambayo yamefanywa yamezingatia gharama za uendeshaji na umuhimu wa kuiwezesha kampuni kutoa huduma endelevu za usafiri katika Ziwa Victoria. Ndugu wadau, kwa mujibu wa kifungu cha 29 cha Sheria ya Uwakala wa Meli Tanzania sura 415, TASAC ina jukumu la kuratibu mkutano wa wadau wa usafiri majini ili kukusanya maoni kuhusu viwango vya nauli vilivyopendekezwa kabla ya kufanya maamuzi kuhusu maombi hayo yaliyowasilishwa. Mkutano wa leo tumewaalika wadau mbalimbali wa sekta ya usafiri kwa njia ya maji ili kupokea mapendekezo ya nauli kutoka kwa kampuni ya Songoro Marine. Mapendekezo hayo yatawasilishwa na wawakilishi kutoka kampuni ya Songoro Marine waliopo katika mkutano huu. Ndugu wadau, kutakuwa na fursa ya kutoa maoni kuhusu mapendekezo ya nauli kutoka kwa kampuni ya Songoro Marine. Nitoe wito kwa wadau waliopo hapa kutoa maoni yao katika mkutano huu. Baada ya mkutano huu, TASAC itaendelea kupokea maoni kwa maandishi ikiwemo barua hadi tarehe 13 Januari mwaka 2023.
Leo tulikuwa tuna kikao ambayo kinahusu, ambayo ni kwa mujibu wa sheria kinahusu jinsi ya kupanga nauli ambayo kinashirikisha wadau mbalimbali watumiaji wa usafiri wetu wa MV Rafiki 2. Sisi tunachoomba ni kwamba TASAC waendelee na kwamba hizi nauli zipate baraka zake ili sasa huduma ianze kutolewa, lakini pia ni kwamba tunaomba umma na tunataka kutoa taarifa kwa umma kwamba chombo chetu ni chombo cha kisasa na chombo cha uhakika na kina vibali vyote. Kwa hiyo karibuni sana umma wa Tanzania kwa ujumla, wana Mwanza, wana Kagera, karibuni sana katika chombo cha MV Rafiki 2, na tutatoa rasmi ratiba ambayo itakuwa ni ratiba itaendana na mahitaji ya chombo, lakini pia mahitaji ya maegesho ili tuweze kupishana na vyombo vingine tunapofika bandarini tu na vyombo vingine. Nauli zetu ziko kwenye madaraja matatu ambayo tuna nauli ya 35,000, tuna nauli ya 45,000 na tuna nauli ya 60,000. Hizi gharama zimepangwa kutokana na gharama za uendeshaji wa chombo na gharama za service na maintenance. Kwa hiyo gharama hizi pia ni gharama ambazo tumeangalia sana ziwe affordable kutokana na watu tunaowapatia hii huduma. Na hizi gharama ziko chini ukilinganisha na gharama ambazo zipo kwenye soko. Maanake ukiangalia vyombo vya fast ferry zinazotoka Dar es Salaam Zanzibar, gharama zao ziko juu. Hizi bado gharama zetu ziko chini.
Kwa majina yangu mimi naitwa Paulo Bilali, ni mkazi wa Mwanza. Kwa kweli kwa upande wa ujio wa boti mpya sisi tunashukuru kampuni iliyotuletea boti hii. Sisi kwa kiukweli tumepata shida kwa usafiri wa kwenda Bukoba. Na isitoshe ukiangalia kwamba sasa hivi Mwanza ni mji wa kibiashara, mtu anahitaji uende pale Bukoba kwa ajili ya biashara zako na kurudi mji wa Mwanza. Kwa hiyo sasa kwa ujio wa boti hii tunashukuru sana kampuni hii kwamba tunaweza tukafanya safari zetu kwa urahisi zaidi na mambo yetu ya kibiashara kaenda vizuri. Tunashukuru kwa hiyo.
Kwa majina naitwa Latifa Abdalla, ni mkazi wa Mwanza. Kwa kweli tumefurahi pia na tunashukuru sana kwa sababu inaokoa muda pia. Inawezekana mtu una shughuli nyingi, kwa hiyo inaokoa muda. Pengine labda unahitaji kwenda na kurudi pia kwa ajili ya kuendelea na shughuli zingine, imeturahisishia kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana.